Sheria zote zile ambazo tunaona zina ukakasi kuweza moja, tutakuwa na semina ambazo zitafanywa kwa wabunge ili tuweze kuelewana kwenye haya masuala ya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna aina nyingi za kodi. Mojawapo, bila kutaja kwa mtiririko wake, tukitaja kwa makundi ya walipa kodi, tuna kundi la walipa kodi linaitwa wafanyakazi, wanakatwa kwenye mishahara yao. Hili ni kundi ambalo ulipaji wake hauna kelele, pale anapopokea inakuwa imekatwa kodi. Na hawa wamegawanyika kwenye makundi mengi tu. Kuna wafanyakazi ambao kipato chao ni kidogo sana, wanalipa kodi ya 100%. Kuna wakati na kuna ambao kipato chao ni cha wastani, na kuna wale ambao kipato chao kina unafuu, wanalipa kodi 100%. Na hizo kodi zinakwenda kwenye shughuli za maendeleo, hazifanyi kazi ya familia za TRA, inakwenda kufanya kazi za maendeleo ya nchi nzima. Mheshimiwa Spika, tuna walipa kodi wadogo wapo, wanalipa kodi vizuri kabisa kabisa, wanalipa kodi. Na Mheshimiwa Spika, tuna kundi la walipa kodi wakubwa na tuna kundi la walipa kodi wanaolipa kodi, wanaokusanya kodi kwa niaba ya serikali, wale waliosajiliwa VAT. Kodi si ya kwake, si yeye anayelipa, yeye anatumika kama mkusanyaji wa kodi ya serikali. Sasa inatokea, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu ambaye amekusanya kodi ya serikali anatakiwa aiwasilishe, sio yeye aliyelipa. Amekusanya kodi za walipa kodi wengine, yeye amekusanya kama wakala wa kukusanya, anatakiwa aiwasilishe serikalini. Inatokea mwezi wa kwanza hajawasilisha, mwezi wa pili hajawasilisha, mwezi wa tatu hajawasilisha, mwaka hajawasilisha, mwaka wa pili hajawasilisha, wa tatu hajawasilisha. Ametumia kodi ya walipa kodi wengine, kaichukua, anatembea anaonekana tajiri, kumbe kachukua kodi ambayo walipa kodi wamelipa. Watu wa aina hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ipite miaka mingapi, huyu ni mwizi kama mwizi mwingine. Na mimi nikiwa waziri wa fedha, hawa lazima walipe kodi ili watoto wa maskini waweze kusoma. Hatutawaacha kwa sababu imepita miaka. Mheshimiwa Naibu Spika, lieleweke vizuri hili. Mtu ambaye amekusanya kodi kwa niaba ya serikali anatakiwa aiwasilishe kodi hiyo serikalini. Hii haina mwezi, haina mwaka, anatakiwa aiwasilishe kodi serikalini. Na hata Mheshimiwa Rais aliposema akiwa Kagera, alikuwa anaongelea walipa kodi hawa wadogo wadogo, hawa wanasumbuliwa, walipa kodi wadogo wadogo hawajui hata kutunza takwimu. Lakini mtu ambaye ni mlipa kodi mkubwa, amesajiliwa VAT, amekusanya kodi ya serikali kwa niaba ya serikali, amechukua fedha ya Watanzania ambayo inatakiwa ikajenge madarasa, ikatoe dawa mahospitalini, ikasomeshe watoto wa maskini, ikajenge barabara, hawezi kuigeuza hiyo, ni fedha yake. Tutaenda naye sambamba hata kama imepita miaka ya kutosha, ni lazima ailipe. Na waheshimiwa wabunge, tuelewane vizuri, hii ni sheria. Sheria inasema mtu yeyote akikusanya kodi ya serikali anatakiwa aifikishe serikalini. Hawezi akawa mjanja kwa sababu amekwepa miaka miwili, miaka mitatu, kwamba yeye fedha ya serikali anaifanya hiyo ya kwake, na tumwangalie tu kwamba huyu ni mjanja. Hatuwezi tukafanya hivyo, tutamkamata, hatuwezi tukamwacha. Na mheshimiwa bunge alichangia kwamba tunapofanya hivi mimi ni chongewe chongewe. Nasema wakati mimi nikiwa waziri wa fedha, mtu yeyote anayekusanya fedha ya serikalini lazima aifikishe serikalini. Hatuwezi mtu mmoja akaonekana tajiri kwa kuchukua fedha za Watanzania alafu na kujigeuza yeye ni benki kuu akachukua fedha ya Tanzania, alafu mama wajawazito kule wakose dawa hospitalini, alafu wanafunzi wa vyuo vikuu wakose fedha. Tumwachie yeye aonekana ni tajiri kwa kukusanya fedha ya serikalini, kwamba amekwepa kwepa miaka miwili imeshapita, kwa hiyo asamehewe. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa waziri wa fedha, msamaha huo haupo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jessica, kaa chini tafadhali.
Hatuwezi tukaendelea kuwaonea wafanyabiashara wadogo wadogo, tukaendelea Watanzania masikini kwa sababu hawezi kukwepa, alafu wengine wakakusanya fedha ya serikali tukawaachia. Hilo halipo. Yeyote ambaye anakusanya fedha ya serikali lazima ifike serikalini. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ninachokisema hiki kwenye wakusanyaji nasema na kwa watumiaji. Hatuwezi tukakusanya fedha ya Watanzania masikini masikini hawa tukakusanya ikawa kubwa alafu mtu mwingine ajichotee. Hilo halikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, Kwenye kundi hili linalosema lipo na la wale ambao wanakata rufaa kupinga maamuzi. Wapo wengine wako kwenye bodi za zabuni, wapo hawa ambao wako kwenye bodi za zabuni kwa ajili ya utawala bora, tunawasikiliza, wanapata kusikilizwa hatua zote zile, lakini na jambo lile lina kodi takriban trilioni 6.5 la wale ambao kesi zao zimeenda kwenye bodi ya zabuni ziko trilioni 6.5. Kwa wale ambao wako kwenye bodi za zabuni trilioni 6.5, trilioni 3.2 uamuzi umeshafanyika. Kuna walioshinda na kuna wale ambao bodi ya zabuni imeelekeza wanatakiwa walipe. Wanatakiwa walipe. Kodi ya serikali inatakiwa ilipwe. Inatakiwa ilipwe ili tuweze kukamilisha miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajadili bajeti katika kipindi ambacho nchi yetu inajenga reli yenye urefu mkubwa kwenye nchi tano duniani. Tanzania inaingia kwenye nchi tano duniani zenye urefu mkubwa zaidi, zenye urefu mrefu zaidi wa reli. Nchi tano duniani. Tanzania tunajadili bajeti katika kipindi ambacho Tanzania inatekeleza mradi wa bwawa la umeme ambao utakuwa na megawati za kutosha kwenye miradi ya mara moja, mojawapo ya mradi mkubwa sana. Tunajenga katika kipindi ambacho nchi yetu ina idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanasoma kwa fedha za serikali. Tunajadili bajeti katika kipindi ambacho nchi yetu inatekeleza miradi mikubwa zaidi ya umwagiliaji kwa ajili ya kubadilisha maisha ya Watanzania walio chini. Kubadilisha maisha ya Watanzania walio chini. Tunapeleka zaidi ya bilioni 50 kwenye vijiji kubadilisha maisha ya Watanzania walioko vijijini. Hatuwezi tukatokea wale ambao walishapata neema ya kuchuma wakawa matajiri, alafu tukawaacha, alafu tukimbizane na wafanyakazi walimu wa shule ya msingi, sijui nesi, sijui wafanyabiashara wadogo wadogo, huku wale wakubwa wakiwa wanakusanya fedha ya serikali na kukaa nayo. Hili Mheshimiwa Naibu Spika halikubaliki. Na niwaelekeze Mamlaka ya Mapato Tanzania, wakati mimi nikiwa waziri, wala wasicheke na mtu yeyote anayekusanya fedha ya serikali na kuigeuza ni fedha yake binafsi. Lazima fedha hiyo iende kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, wale ambao wako kwenye rufani, baraza la rufani za kodi ni takriban trilioni 2. Tunawapa fursa hiyo ya kusikilizwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kulipa kodi ni wajibu, hii sio ombi.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hii wala sio hisani. Mtu yeyote ambaye anatakiwa kulipa kodi ni wajibu, anatakiwa alipe kodi. Hata nchi zilizoendelea wanaweza wakacheka kwenye mambo mengine yote, wakachekeana kwenye siasa, lakini linapofika jambo la kujenga nchi, hapo halina mzaha, na ili hata sisi hatutafanya mzaha. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naunga mkono. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika vipindi vyote ambavyo mimi nimekuwa na akili timamu, hakuna serikali ambayo imesikiliza sekta binafsi na kuwafanyia fair kama serikali ya awamu ya sita.
Mheshimiwa Waziri, muda wako umekwisha.
Inawafanyia fair kwa kiwango ambacho hata mtu ambaye fedha yake nyingi imekusanywa zaidi, rais anaelekeza arudishiwe. Utapata wapi mamlaka ambayo inalinda sekta binafsi kama hiyo?
Mheshimiwa Waziri,
Lakini hii hai.
Mheshimiwa Waziri, umeshaeleweka. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, umeshaeleweka na muda wako umekwisha. Cha msingi hizo trilioni 3 mlokubaliana zilipwe, zilipwe. Asante. Mwisho Mheshimiwa Kigahe. Mheshimiwa Mpina nakuomba ukae. Mheshimiwa Kigahe, jiandae mtoa hoja.